Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo na kujumuika pamoja katika mkutano huu mkubwa wa kimataifa wa madini na uwekezaji unaofanyika nchini Tanzania. Nitumie fursa hii kukushukuru wewe, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi na kukuomba uje umwakilishe katika mkutano huu mkubwa ambao tunaamini kupitia uwepo wako tutapokea maelekezo na ujumbe ambao Mheshimiwa Rais alikusudia kuutoa. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kukushukuru wewe binafsi kwa kazi nzuri na kazi kubwa uliyoifanya na hata kupelekea mkutano huu mkubwa kufanyika hapa nchini Tanzania. Kazi hii uliisimamia kwa kiwango kikubwa ukiwa waziri wa madini, na leo tuko hapa tukisherehekea moja ya matunda yako ya kazi nzuri uliyoifanya katika nchi yetu ya Tanzania, na hasa umuhimu wa kuwa na mkutano huu mkubwa wa madini na uwekezaji nchini Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama unavyofahamu kuwa mkutano huu hufanyika kila mwaka kwa lengo la kukutanisha wadau mbalimbali wa madini kutoka ndani na nje ya nchi ili kubadilishana mawazo, uzoefu na ujuzi kuhusu shughuli za sekta ya madini. Mkutano huu unawezesha wadau wa madini kupata taarifa mbalimbali kuhusu maendeleo ya sekta ya madini. Aidha, mkutano huu unatoa fursa ya kuhamasisha na kukuza uwekezaji katika sekta ya madini kwa kuendelea kuufahamisha ulimwengu rasilimali tulizonazo na utayari wetu katika kushirikiana na jumuiya ya kimataifa katika kuendeleza rasilimali madini tulizonazo. Vile vile, mkutano huu ni sehemu ya kuvutia mitaji ya uwekezaji katika sekta ya madini kutoka ndani na nje ya nchi baada ya kuwafahamisha na kutambua fursa zilizopo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkutano huu pamoja na mambo mengine utawezesha kujadili fursa za uwekezaji zilizopo, upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia ya kisasa na ubunifu katika utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani madini kwa kuzingatia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aidha, mkutano huu utaangazia masuala ya matumizi ya madini mkakati kwa ajili ya uzalishaji wa nishati safi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kauli mbiu ya mkutano huu ni Unlocking Tanzania's Future Mining Potential. Kauli mbiu hii imelenga kuweka mazingira yatakayowezesha kuvuna madini yaliyopo Tanzania kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ili kufikia hatua ya kuvuna madini, ni lazima shughuli za utafutaji wa kina wa madini husika ufanyike kwa lengo la kugundua mashapo yanayoweza kuchimbwa kibiashara. Aidha, utafutaji wa madini unakuwa rahisi pale ambapo zipo taarifa za awali za kijiolojia zinazoashiria uwepo wa madini mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nchi nyingi duniani zilizofanikiwa katika shughuli za uchimbaji madini zimewekeza katika upatikanaji wa taarifa za kijiolojia ambazo hutumika katika utafutaji wa kina wa madini unaowezesha kupata mashapo ya kuanzisha migodi. Upatikanaji wa taarifa za kijiolojia huvutia wawekezaji na wenye mitaji kuwekeza katika utafutaji wa kina wa madini mbalimbali. Tanzania tumejaliwa kuwa na madini mbalimbali, madini ya vito, na hapa ndio nyumbani kwa madini ya Tanzanite, lakini vile vile madini ya ujenzi, madini ya viwandani, madini ya metali na nishati. Haya yote yanatakiwa kuendelezwa kwa manufaa ya ukuaji wa uchumi wa wananchi wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika moja ya mikakati yake ya kuikuza sekta hii ya madini Alitupa maelekezo sisi Wizara ya Madini kuhakikisha ya kwamba tunaongeza na kuboresha utafiti wa geoscience kwa ajili ya kuwezesha nchi yetu kuweza kupata taarifa mbalimbali na kuboresha kanzi data yetu ya miamba na madini tulionayo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, bado mpaka sasa hatujawa na taarifa za kutosha za kijiolojia zinazoweza kutumiwa na wawekezaji mbalimbali katika kufanya shughuli za utafutaji wa kina wa madini. Hadi sasa ni asilimia 16 tu ya nchi yetu ndio iliyofanyiwa utafiti wa teknolojia ya kisasa, yaani High Resolution Airborne Geophysical Survey, ambayo huwezesha kubaini maeneo yenye viashiria vya uwepo madini mbalimbali. Kwa kutambua umuhimu wa kupatikana kwa taarifa za kijiolojia, Wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais imejipanga kufanya utafiti wa kijiolojia kwa kutumia teknolojia za kisasa, yaani High Resolution Airborne Geophysical Survey, ili kuboresha taarifa za kijiolojia zilizopo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ili kutekeleza mpango wa upatikanaji wa taarifa za kijiolojia, Wizara imekuja na kauli mbiu isemayo Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Kauli mbiu hii inalenga kutumia rasilimali madini kubadili hali ya maisha ya Watanzania kwa kuimarisha vipato vyao kupitia shughuli za uchimbaji wa madini na sekta nyingine za kiuchumi kufungamanishwa na sekta ya madini kwa maendeleo endelevu ya uchumi wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaamini kupitia utafiti huu wa kina utakaofanya, sekta nyinginezo zitanufaika na taarifa kupitia Wizara ya Madini, hasa Wizara ya Maji, ambayo tunajua hivi sasa Mheshimiwa Rais amenunua mitambo ya kuchimba visima, na sisi Wizara ya Madini tukikamilisha kufanya utafiti tutasaidia pia kutoa taarifa hizi kwa Wizara ya Maji ili wachimbe visima vingi virefu katika maeneo ambayo tumeyabaini yenye miamba yenye maji, ili Watanzania wapate maji safi na salama. Lakini pia Wizara ya Kilimo wanao mkakati wao wa uchimbaji wa mabwawa 100 kwa lengo la kuwa na hifadhi ya maji lita bilioni 900, na kazi hii pia inahitaji kuwa na vyanzo vizuri vya maji. Sisi Wizara ya Madini tutakuwa tayari kutoa taarifa zetu kwa ajili ya Wizara ya Kilimo ili kuelekeza maeneo sahihi ya uchimbaji wa vyanzo hivi vya maji, kuwawezesha Watanzania waweze kulima na kukua kupitia kilimo na kuwawezesha kuweza kupata mazao mengi zaidi kupitia kilimo cha umwagiliaji ambacho kitawapa nafasi ya kulima zaidi ya mara moja katika msimu wa mwaka mmoja. Lakini pia tunafahamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania ni net importer wa fertilizer. Tunaagiza zaidi ya tani 350,000 za mbolea, na asilimia kubwa ya mbolea inayoagizwa ni DAP, NPK na urea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukifanya utafiti wetu wa kina, tukiwa tuna taarifa ya data yetu na tukaiboresha, iko baadhi ya miamba ambayo inaweza ikatumika kama malighafi kwa ajili ya viwanda vya mbolea. Tanzania tunaagiza kwa wingi DAP, tunaagiza NPK pamoja na urea. DAP inatokana na phosphorus ambayo unaiweza kuipata vizuri kupitia miamba hii. NPK ambayo ni nitrogen, phosphorus na potassium unaweza pia kuipata kupitia taarifa za miamba hii. Lakini pia urea ambayo inatokana na gesi itokanayo na makaa ya mawe, na yenyewe pia unaweza kuipata kupitia miamba hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inapelekea kuona haja ya sisi kama wizara kufanya utafiti wa teknolojia ya kisasa ya High Resolution Airborne Geophysical Survey katika eneo kubwa zaidi nchini ifikapo mwaka 2030. Upatikanaji wa taarifa za kijiolojia katika maeneo mengi ya nchi yetu utahamasisha kasi ya uwekezaji katika utafutaji wa kina wa madini nchini, ambao ndio msingi mkubwa wa uanzishwaji wa migodi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Wizara itatekeleza mpango huu kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST, na tunafahamu kuwa mpango huu unahitaji kiasi kikubwa cha rasilimali fedha ili kuutekeleza kwa mafanikio. Wizara itaendelea kutafuta fedha kutoka kwa wadau mbalimbali kuunga mkono juhudi za serikali katika kufanikisha programu hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikiwa nafika ukingoni, Wa maelezo yangu, tunaamini kuwa utekelezaji wa Dira 2030 itakuwa ni chachu ya kuongezeka kwa shughuli za utafutaji, uchimbaji na uchenjuaji na uongezaji thamani na biashara ya madini, pamoja na uanzishwaji wa viwanda vinavyotumia madini kama malighafi, hususan viwanda vya kuzalisha mbolea, saruji, chuma, gypsum boards, nyaya za umeme, chokaa na vinginevyo. Taarifa hizo zinaweza pia kutumika kubainisha maeneo yenye viashiria vya uwepo wa maji ili kufanya utafiti wa kina katika maeneo hayo kwa ajili ya kupata maji safi na salama.